Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. RigathiGachagua ataweza kuzuru Kisumu akiandamana na waziri huyu katika ziara rasmi ya kwanza tangu kuapishwa kwake. Naibu Rais RigathiGachagua kwa sasa ndiye msimamizi wa masuala ya serikali nchini baada ya bosi wake Rais William Ruto kuelekea Uingereza Jumapili wiki hii. Kulingana na gazeti la The Star, imeibuka kuwa Gachagua pia atamwakilisha Ruto mjini Kisumu wakati wa tamasha la 94 la muziki gala. Hafla hiyo itafanyika katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu. Hapo awali ilipangwa kufanyika katika loji ya jimbo la Kisumu. Rais Ruto vilevile alikuwa amethibitisha kuhudhuria kabla ya kuondoka nchini. Hata hivyo, kwa sababu ya mazungumzo yasiyotarajiwa katika mkutano mkuu wa 77 wa Umoja wa Mataifa, alikabidhi jukumu hilo kwa naibu wake. Hii ni mara ya kwanza kwa Gachagua kuongoza hafla rasmi katika wadhifa wake kama naibu rais nje ya Nairobi tangu kuapishwa kwake. Vilevile ni mara ya kwanza anatembelea jiji la kando ya ziwa tangu siku za mwanzo za kampeni za muungano wa UDA miezi iliyopita. Gachagua ataandamana na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Tamasha la gala la muziki hatimaye linahitimisha shughuli iliyoanza wiki zilizopita kwa lengo la kuonyesha vipaji na utamaduni wa Kenya. Tamasha hili huleta pamoja washindi wa kategoria tofauti za aina ya muziki. Shule za msingi na sekondari zimekuwa zikishindana kuanzia ngazi ya kanda hadi ya kitaifa na sasa zile za gala. Tukio hilo ambalo linatokea kila mwezi Agosti kila mwaka lilikuwa limesitishwa kwa miaka miwili baada ya nchi kukumbwa na virusi vya korona. Ruto anatarajiwa kurejea wikendi hii na agizo la kwanza litakuwa kutaja baraza lake la mawaziri. Waziri wa elimu alikuwa ameomba kuzingatiwa kuendelea kusimamia wizara hiyo huku akisimamia utekelezaji wa mfumo wa CBC. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.